Injili, tumeni, tumeni. Sadaka twaziweka msalabani, tumeni, tumeni. Tumeni nuru ya Injili ing'are duniani. Tumeni nuru ya Injili ing'are duniani. Na tuombe neema iendeshe, tumeni, na tumeni. Na Roho wa Kristo aonekane, tumeni, tumeni. Tumeni nuru ya Injili ing'are duniani. Tumeni nuru ya Injili ing'are duniani. Tusichoke kazini mwa upendo, tumeni, tumeni. Taji ya uzima tupate mwisho, tumeni, tumeni. Tumeni nuru ya Injili ing'are duniani. Tumeni nuru ya Injili ing'are duniani. While we wait for those who are outside to come in, let's sing song number 166. In the same Swahili hymn books, we have heard the joyful sound. Tumesikia mbiu. Tumesikia mbiu, Yesu Roho aponya. Utangazeni kote, Yesu Roho aponya. Tiini amri hiyo, nchini na baharini, enezeni mbiu hii, Yesu Roho aponya. Imbeni na vitani, Yesu Roho aponya. Kwa nguvu ya ukombozi, Yesu Roho aponya. Imbeni wenye shida, unapoumwa moyo, na kaburini imba, Yesu aponya. Tumesikia mbio, Yesu Roho aponya. Utangazeni kote, Yesu Roho aponya. Tiini amri hiyo, nchini na baharini, enezeni mbiu hii, Yesu Roho aponya. Imbeni na vitani, Yesu Roho aponya. Kwa nguvu ya Shida unapoumwa moyo na kaburi limba, Yesu Roho aponya, mawimbini uende, Yesu Roho aponya, wenye dhambi jueni, Yesu Roho aponya, visiwa na viimbe, vilindi itikeni, na nchi shangilieni, Yesu Roho aponya. Upepo utangaze, Yesu Roho aponya. Mataifa yashangaa, Yesu Roho aponya. Milimani bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu Roho aponya. Acheni tuombe. Naomba. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya hiyo awamu ya kwanza Mungu wetu, na jinsi umenena na nafsi zetu Mungu wetu, tuonyesha mambo makuu na ya ajabu Mungu wetu ulioliandalia kanisa lako Mungu wetu, hao waitao watakatifu wako Mungu wetu, kwamba utawapeleka mahali pa juu Mungu wetu, kama vile ulivyojipeleka mwenyewe Mungu wetu, na kisha ukapeleka kanisa lako katika vizazi vyote Mungu wetu, kuonyesha kwa kweli hilo ni kanisa lako Mungu wetu, ni watakatifu wako Mungu wetu. Ni mambo makuu sana Mungu wetu, hata hawezi kuwazika Mungu wetu katika mawazo haya yetu Mungu wetu. Lakini tunafurahi sana kuona kwamba Mungu wetu, neno lako ni imara Mungu wetu, neno lako li chini ya kiapo chako Mungu wetu. Neno likisha toka kinywani mwako Mungu wetu, ulisema halitakurudia bure Mungu wetu, lakini sharti litatimiza Mungu wetu kusudi lako la kulinena Mungu wetu. Mambo haya umeyanena Mungu wetu, mambo haya umeandika Mungu wetu, mambo haya umeyarudia masikioni petu mara nyingi Mungu wetu, kituonyesha mambo makuu na ya ajabu Mungu wetu ulioandalia watakatifu wako Mungu wetu. Shukuru sana kuona kwamba Mungu wetu katika yote umeshuka ili uyanene tena Mungu wetu, na uweke nafsi zetu katika kumbukumbu Mungu wetu, ili tusipoteze ono la mambo tuliyoitiwa Mungu wetu, kwamba ni mambo ya kibinguni Mungu wetu. Samehe dhambi zetu na makosa yetu Mungu wetu. Tupe ufahamu wa kufahamu maneno yako Mungu wetu na usemi wako Mungu wetu. Weka nia yako Mungu wetu ndani yetu Mungu wetu, nia inayowaza mawazo yako Mungu wetu, ile nia ambayo Mungu wetu katika hiyo Mungu wetu tutatii sheria zako Mungu wetu na kuambatana nawe katika kila njia Mungu wetu. Tazama, ulipeleka Roho wako Mtakatifu Mungu wetu, ili Mungu wetu alituze kanisa lako Mungu wetu. Tupeleka Roho wako Mtakatifu apate kuliongoza na kulilisha Mungu wetu katika kila jambo Mungu wetu. Hakuna mahali uliwatumia wanadamu Mungu wetu, bali ulipeleka Roho wako Mungu wetu. Shukuru sana kuona mambo yanayonenwa leo Mungu wetu, sio yale yanayonenwa na mwanadamu Mungu wetu. Maana hekima ya mwanadamu haiwezi kuiona hekima yako Mungu wetu, wala siri iliyofichika moyoni mwako Mungu wetu. Bali wewe uliyenena mambo haya na kuyaandika Mungu wetu, umeshuka tena miongoni mwetu katika urahisi huu Mungu wetu, ili upate kutunenea mambo haya Mungu wetu, na upate kutupa ufahamu Mungu wetu wa kuona kwa ndani Mungu wetu mambo uliyotukirimia Mungu wetu, mambo ambayo umeandaa kwa ajili ya siku yetu Mungu wetu. Samehe dhambi zetu na makosa yetu Mungu wetu. Tuondolee chochote kile chaweza kukua pingamizi Mungu wetu, chochote chaweza kufanya tupungukiwe Mungu wetu na ahadi hii Mungu wetu, Na baraka hii uliyoweka mbele zetu Mungu wetu. Kuwa na njia yako nasi tunapoanza Mungu wetu, hata kapofikia tamati ya mkutano wa leo Mungu wetu. Wacha ukuu wako Mungu wetu kwa pamoja nasi Mungu wetu. Kwa kuwa na jambo la kushuhudia kila mmoja wetu Mungu wetu. Sema kweli umenena nasi Mungu wetu, kwa kweli umekuwa pamoja nasi Mungu wetu. Hivyo ndivyo ulivyofanya katika siku za awali Mungu wetu. Na wewe uliyefanya hivyo, wewe ndiye jana, leo na hata milele Mungu wetu. Na hata leo kwetu utatenda Mungu wetu kwa kadiri ya mapenzi yako Mungu wetu. Kuwa na njia yako na kila mmoja aliye mahali hapa Mungu wetu, na wote watakaosikiza ujumbe huu Mungu wetu. Tuweka wakfu mambo yote chini ya mamlaka yako Mungu wetu, ili tukapata kutiishwa kila nafsi Mungu wetu, na kila roho iliyo mahali hapa Mungu wetu chini ya mamlaka yako Mungu wetu. Tukapata kuwa na uhuru wa kunena na kutenda Mungu wetu kama vile itakavyokupendeza Mungu wetu. Mkutano huu ni wako Mungu wetu, ushike ukauendesha Mungu wetu kwa kadiri ya mapenzi yako Mungu wetu. Mwisho wa yote ukaushuhudia kwamba ni mkutano wako Mungu wetu, kwa kuwajaza wengi na roho wako Mungu wetu. Tuomba na tukiamini ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen. Naweza kuketi. Mbele yetu kuna waraka ambao umeandikwa, nitausoma kama vile ulivyo. God bless you. Nataka kumsifu Mungu na wimbo ni mimi Sister David. Naona tumpe Sister David hii nafasi ya kumsifu Bwana kwa wimbo. Akimaliza kumsifu Bwana kwa wimbo wake, ndugu yetu atakuwa asimama mahali hapa. Sister David, unamkaribisha ndugu.
God bless you. Number 37 Kikuyu. Tuĩria ngoro yakwa thĩinĩ, ndagũthaitha mũno, ũndeithie gũtuĩka rĩu mwana waku kũna, waganu wakwa ũtherie na thakame yaku, menyage atĩ wĩ hinya gũtoria Caitani, njikaragia hingo ciothe njĩra-inĩ yaku, nĩyo njega na ya hinya, ningĩ nĩ ya thayũ. Nduĩria ngoro yakwa thĩinĩ, menye ndirĩ hinya, nowe Jesũ ũngĩhota kũhotanĩra. Nduĩria ngoro yakwa thĩinĩ, ũmĩtheragie rĩ, ĩtuĩke tawa wa Jesũ wa gũtherera andũ, tũma arĩa me nduma-inĩ macarie ũtheri, na rĩrĩa ũgacoka thĩ ũmatware igũrũ.
Peleleza ndani yangu iwe safi nia kangu kwa makwako Mungu idhihiri pia.
Let us pray.
Tutaomba, acheni tuombe.
Our Heavenly Father, we come again this place Humble ourselves in your presence.
Amen. Amen.
Why we humble? We humble because you have said where there are two
Amen.
Amen.
or three gathered in your name,
Yes, Father.
Oh Lord.
Father, you say you are in their midst.
Amen.
You are not a man that, Lord, you can lie.
Amen. Amen.
Amen.
Surely we know we are the people that have been called by God, and we have found grace on your side in this last day, when all things
Yes, Father. Amen. Yes, dear Lord. Amen.
Amen.
have come to an end.
Amen.
God, thank you, because it is not we choose you.
Amen. That is true, Father.
Amen.
Father, you are the one choosing us, because even we didn't know you,
Amen.
Amen.
It is true, dear Lord.
you are the one who was knowing us, and you choose us, and we found grace on your side.
Amen. Amen.
As you say, no man can come to me unless my Father draw him.
Oh Lord. Amen.
Sure, Lord, we know we didn't come this way in ourselves
Amen.
That is true, Father.
or with our power.
Oh Father.
Even, Lord, we didn't know this way,
Amen.
Amen.
but you know this way, and you provided this way for us, that, Lord, this is the way we walk on it.
Amen. Amen.
So that's why we are here, humble, and say thank you.
Amen.
We still pleading before thee, Lord, to prepare us and make us ready for the second coming of the Lord.
Yes, Father. Amen.
Amen.
And you know, Lord, you are coming to take those who you ordained to eternal life.
Yes.
You come to take your portion that, Lord, you put in our hearts.
Amen. Yes, Father.
Because now this is a time that, Father, you are preparing your bride, and you have already called your bride out of this organization.
Amen. Amen.
And your bride, you are still continue dressing your bride with your own righteousness, that he may not be found naked.
Amen. Amen.
Our prayer, Father, that's what we pray. Lord, you make us the way. Father, it will praise you.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
We sit down.
Tuweze kuketi.
Let us open the Bible in the book of Galatians.
Tutafungua Biblia zetu katika waraka kwa Wagalatia,
Galatians 4.
Wagalatia mlango wa 4,
Then we continue with our lesson.
alafu tutaendelea na somo letu.
And I want to hurry a little bit that we can make our visitors to go to rest.
Aha, nataka tuharakishe kidogo ili tupate kuwapumzisha wageni wetu.
I know they are tired from yesterday.
Najua wamechoka kutoka jana,
And then they wake up very early in the morning,
alafu wakaamuka mapema sana.
so they must rest.
Kwa hivyo ni lazima wapumzike.
So let us open the Bible in the book of Galatians chapter 4.
Wacha tufungue Biblia zetu katika Wagalatia mlango wa 4.
We are reading Galatians 4 from verse 1
Nasoma Wagalatia mlango wa 4 kutoka kifungu cha kwanza
to 7.
hadi cha 7.
Now I say that the heir, as long as he is a child, differeth nothing from a servant, though he be Lord of all.
Amen.
But is and governed until the time appointed of the Father.
Amen.
Even so we, when we are children, we are in bondage under the element of the world.
Yes.
But when the fullness of time was come, God sent forth his Son, made of a woman, made under the law,
Amen.
Amen.
to redeem them that are under the law, that we might receive the adoption of sons.
Amen.
And because you are sons, God hath sent forth the Spirit of his Son into your heart, crying, Abba, Father.
Amen.
Wherefore thou art no more servant, but a son. And if a son, then an heir of God through Christ.
Amen. Lakini nasema ya kuwa mrithi Wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Hana tofauti na mtumwa.
Hana tofauti Wakati wote awapo Yeah.
Na mtumwa. mtoto.
Amen.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote
chini
awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watuzaji hata wakati uliokwisha kuamuliwa na Baba.
Amen.
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tumetumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba.
Amen.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana. Na kama umwana, basi umrithi kwa Mungu.
Na kama wewe
Kama wewe umwana,
but as a son, if but a son, and if a son, then a heir of God through Christ.
Bali umwana, na kama umwana, basi umrithi kwa Mungu kwa njia ya Kristo.
So we can read another book in the book of Ephesians.
Naweza soma katika waraka kwa Waefeso.
Ephesians chapter 1.
Waefeso mlango wa kwanza.
We read from, let me start verse 1 to 5.
Tuanzie na kifungu cha kwanza hadi cha 5.
Or we'll continue, let's continue.
Wacha tuendelee.
Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, to the saints which are at Ephesians, and to the faithful in Christ Jesus. Grace be to you and peace from God our Father and from Lord Jesus Christ.
Amen.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessing in heavenly places in Christ.
Amen.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
According as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love.
Amen. Amen.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Amen.
Having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself according to the good pleasure of his will.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
Yeah. You see now,
Unaona sasa,
we are not servant after we are born by the Holy Spirit.
sisi si watumishi baada ya kuzaliwa, baada ya kuzaliwa na Roho Mtakatifu.
And you see there in the Galatians 4 verse 2,
Na unaona hapo katika Wagalatia 4 mlango wa kifungu cha pili,
but is under tutor and governed until the time appointed of the Father.
bali yu chini ya mawakili na watuzaji hata wakati uliokwisha kuamuliwa na Baba.
There is a time appointed.
Kuna wakati ulioamuliwa.
That's a time that appointed after you become obedience, after you are born.
Wakati huu ambao umeamuliwa baada ya kuwa mtiifu, baada ya kuzaliwa.
We are not talking about natural children.
Hatunene juu ya watoto wa kawaida.
We are speaking about the children of God.
Tunanena juu ya watoto wa Mungu,
Those who already are born.
wale ambao tayari wamezaliwa.
You see, after you are born
Unaona? Baada ya kuzaliwa
in the Spirit of God,
katika Roho wa Mungu,
you are under a tutor.
wewe uko chini ya mwalimu.
A tutor is the one who trains you
Mwalimu ndiye atakaye kulea
according to the will of your father.
kulingana na mapenzi ya baba yako.
Because a father is the one looking a good tutor
Kwa maana baba ndiye anayetafuta mwalimu aliye mzuri,
who can raise his children the way he wants.
anayeweza kulea watoto wake jinsi anavyotaka.
A tutor that knows the character of the father.
Mwalimu anayejua tabia ya baba,
So he can raise that child according to the character of the father or according to the character of that family.
ili apate kumlea mtoto huyo kulingana na tabia ya baba ama kulingana na tabia ya jamii hiyo.
So that child, that tutor, he knows all what the father wants his children to be.
Kwa hivyo huyo mwalimu anajua yote ambayo baba anataka watoto wake wawe.
Yeah. Because here, when we come here in the book of Gospel of John,
Kwa maana tukirudi hapa katika Injili ya Yohana,
Gospel of John chapter 16.
Injili ya Yohana mlango wa 16,
You see? The Spirit of God, he cannot take you to any organization.
Roho wa Mungu hawezi kukupeleka kwa dhehebu lolote.
No.
Hapana.
He's against organization.
Yeye yu kinyume cha madhehebu.
The Holy Ghost, where he can take you,
Roho Mtakatifu mahali anaweza kukupeleka,
he will take you only to the only one church.
atakupeleka kwa kanisa moja tu,
And God have only one church.
na Mungu ana kanisa moja tu.
And that church is called the wife of Christ.
Na hilo kanisa linaitwa mke wa Kristo.
And that wife of Christ is called again a bride of Christ.
Na huyo mke wa Kristo pia anaitwa bibi harusi wa Kristo.
So the Spirit of God will take you there.
Kwa hivyo Roho wa Mungu atakupeleka huko.
Yeah. Then you are baptized into one body
Halafu unabatizwa ndani ya mwili mmoja na roho mmoja.
by one Spirit. Yeah. We see God is, we have only one Lord.
Tunaona kwamba tuna Bwana mmoja tu.
Tumeona. Tumeona.
Tumeona tuna Bwana mmoja na imani moja.
We have only one faith. God don't have two faith.
Mungu hana imani mbili, ana imani moja tu.
He has only one faith. And if you get that faith,
Na kama utapata imani hiyo,
you get it that faith from God.
unapata imani hiyo kutoka kwa Mungu.
Because faith comes by hearing.
Kwa sababu
Hearing what?
imani huja kwa kusikia. Kusikia nini?
Hearing the word of God.
Kusikia neno la Mungu.
That's the only way.
Hiyo ndiyo njia pekee.
And the faith again is a revelation.
Na imani tena ni ufunuo.
God revealed it to you to know him.
Mungu anajifunua kwako ili upate kumjua.
To know him is life.
Kumjua Mungu ni uzima.
Huh? I want you to listen very clear, very, very, very clear.
Nataka usikize kwa makini,
As the visitors has visited us,
kama vile wageni hawa wametutembelea.
sometimes you have never heard this teaching.
Pengine hamjawahi sikia haya mafundisho.
It is familiar up to you.
Pengine haya ni ya kigeni kwako.
Ni ya kigeni sana. Sometimes you have never heard.
Pengine hamjawahi kuyasikia.
And it is true.
Na ni kweli
It is something, but you see it in the Bible.
ni mambo lakini unayaona katika Biblia. Unajua,
It is better, let me tell you, even it is God has provided a way
wacha niwaambie, ni Mungu ambaye amefanya njia, amekufanyia njia wewe kufika mahali hapa
to you to reach this place without you knowing what is going on.
bila wewe kujua ni nini kinachoendelea.
It is God led, God is the one who can lead you to the right path.
Mungu ndiye anaweza kukuongoza kwa njia iliyo sahihi,
Because it is God knowing you.
kwa maana ni Mungu akujuae.
Nobody knowing you.
Hakuna mtu anayekujua,
And because God knows you, he must lead you to the right way
na kwa sababu Mungu anakujua, lazima akuongoze kwa njia iliyo nzuri
and to lead you to the truth.
na akuongoze kwa kweli,
Because you need the truth.
kwa maana unahitaji kweli.
Jesus said,
Yesu alisema
it is only the truth can set you free.
ni kweli peke yake inayoweza kukuweka huru.
If it is not the truth,
Kama si kweli,
other it put you on bondage.
ingine yote inakuweka katika utumwa.
Yeah. Like the way you see me here.
Kama vile unavyoniona hapa,
Me, I am not the boss of these people.
mimi sio mkuu wa watu hao ama bosi wa watu hao.
I am the brother like them.
Mimi ni ndugu tu sawa na hao.
It is only God has seen best
Ni Mungu ameona tu vema
me to stand before these people
nisimame mbele ya watu hawa
with fear
kwa uoga
and trembling.
na kutetemeka.
True. Amen.
Fear and trembling.
Kwa uoga na kutetemeka.
Because on the day of judgment, if I will not say the truth, I will stand there to answer, to give account for everything I have said.
Kwa maana siku ya hukumu, kama sitasema ukweli, nitasimama hapo kuwajibika, kuwajibikia kila kitu nilichosema.
So I must fear, because I don't want to go to the judgment.
Kwa hivyo ni lazima niogope, kwa maana sitaki kwenda hukumuni,
Because the judgment of God is just.
kwa maana hukumu ya Mungu ni ya haki.
Amen.
Even I didn't choose myself to be a preacher.
Hata sikujichagua mwenyewe kuwa mhubiri,
And even I don't want.
na hata singetaka, hata sitaki,
Hata sitaki, sikusema ati, say what I am.
Amen. That is
Even I don't want.
hata sitaki.
Yeah, even today I am running. I am running away.
Nakimbia.
If you get somebody can come and preach here, oh, I can be happy and say,
Mkipata mtu anayeweza kusimama hapa na kuhubiri, naweza kuwa na furaha na niseme na niinue mkono wangu.
and I raise my hand. I can say like Simon,
Naweza kusema kama Simoni,
take your servant in peace.
mchukue mtumishi wako kwa amani.
It called a hard job.
Inaitwa kazi ngumu,
Kazi ngumu.
That is true.
Not simple.
Yeah.
sio kazi rahisi, ni kazi ngumu.
Hard job. All the time you are in sorrow,
Wakati wote uko katika huzuni,
asking, oh Lord, what am I going to say before these people?
ukiuliza Bwana, nitasema nini mbele za watu hawa?
Unless you come and take it over.
Ni wewe uje umiliki hali na unene.
And you say, then after you finished to say, let me be speechless.
Baada yako kumaliza kunena, wacha nikose maneno,
Amen.
Then you close my mouth, then we go home.
ufunge kinywa changu, twende nyumbani.
It is God has led you this far.
Ni Mungu amewaongoza umbali huu.
It is God has provided a way for you to hear this.
Ni Mungu amekufanyia njia kusikia haya,
Then you go and take this news there.
halafu mchukue habari hii muipeleke huko
Amen.
And you spread it there
na muieneze huko
without me.
bila mimi kuwako.
Huh? If I show you the way, you just follow the way.
Amen.
Nikiwaonyesha njia, nyinyi iandameni hiyo njia.
Amen. Help us, Lord.
Then when you reach there, they ask you, where do you get this religion?
Ukifika huko waulize, mmetoa wapi hii dini?
Tell them you get it in heaven.
Waambieni tumeipata mbinguni.
This is it. Where can you get it? It is only from heaven.
Hii mtaitoa wapi?
Amen. Amen.
Hii ni ya mbinguni.
Amen. Amen.
If they ask you, where is the headquarters?
Wakiwauliza makao makuu yake yako wapi?
Not Narok.
Makao makuu si Narok.
Heaven, headquarters.
Amen.
Makao yake makuu yako mbinguni.
Amen.
It comes from heaven, and then it will go back heaven.
Amen. Amen.
Ilishuka kutoka mbinguni na kisha mwisho itarudi mbinguni.
That is true. Amen.
Sometimes somebody, he asks, who is your bishop?
Wakati mwingine watu huuliza, bishop wenu ni nani?
You know, they think bishop is a big man.
Ndio anafikiria bishop ni mtu mkuu.
Bishop is not a big man. He's a deacon.
Bishop si mtu mkubwa, ni shemasi.
Yeah, but the people, they think bishop is a big man.
Lakini watu wanafikiria bishop ni mtu mkuu sana.
And another one called what?
Na mwingine sijui anaitwa nani.
Beach.
Archbishop, and sijui another presbyter sijui what is living in Nairobi.
Na mwingine anayeitwa
Titus.
ni vyeo.
Even pastor is a big than a bishop.
Hata pastor ndiye mkuu kuliko bishop.
They don't know even the Bible.
Hawaijui Biblia.
They ask, When did your bishop come? Where?
Wanauliza bishop wenu alikuja lini?
Atakuja lini? From where?
Kutoka wapi?
Oh, thank you, Lord.
We are waiting Jesus to come.
Amen.
Tunangojea Yesu aje.
Amen.
If we have bishop, we are
Kama tuna bishopu,
Amen.
waiting Jesus to come.
Amen.
tunangojea Yesu aje,
Amen.
Then he take us home.
Yeah.
halafu atupeleke nyumbani.
Amen. Amen.
Final.
Yeah.
Hiyo ni mwisho.
Amen.
Eh?
Amen. Amen.
Eh? Now this faith we hold,
Hii imani tunayoishikilia,
as the way you see here, vile mnavyoona here, mnapoona hapa, nyinyi mmetutembelea, there is no other person ahead us.
kama vile unavyoona hapa, hakuna mtu aliye juu yetu.
We, you see here.
Sisi unaoona hapa,
Amen.
Nobody can give us any advice.
hakuna mtu anayeweza kutolea ushauri wowote.
If we need advice, it's in the Bible.
Kama tunahitaji ushauri uko katika Biblia.
Amen. Amen.
Yeah.
Help us, Father.
Only that.
Ni hiyo tu.
Let us read the Bible.
Acheni tusome Biblia
In John chapter 16.
katika Injili ya Yohana mlango wa 16.
Are you there?
Amen.
Mko hapo?
Amen.
Are you there?
Amen.
Je, mko hapo?
Amen.
We are reading John 16, then to connect with that we read.
Tunasoma Injili ya Yohana mlango wa 16 ili tuunganishe na hiyo ambayo tumesoma.
Verse 7.
Kifungu cha 7.
Nevertheless, I tell you the truth, it is expedient for you that I go away.
Amen.
For if I go not away, the Comforter will not come unto you.
Amen.
But if I depart, I will send him unto you.
Amen.
Amen.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Who is the Comforter?
Msaidizi ama mfariji ni nani?
It is the Spirit of the truth.
Amen.
Ni Roho wa kweli.
How does he say he must go away?
Ni kwa nini anasema ni lazima aondoke?
He want to go, and then he change form.
Anataka kwenda ili abadilishe hali.
Amen.
He change form of the body.
Amen.
Abadilishe hali ya mwili wake.
Then he come in a form of the Holy Spirit.
Amen.
Halafu aje katika umbo la Roho Mtakatifu ama hali ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Yeah, he come in a form of a Holy Ghost.
Aje katika hali ya Roho Mtakatifu.
Then he's the one in you.
Ndiyo atakuwa ndani yenu.
Amen.
18, 9, 8.
18.
And when he, personal pronoun.
Amen.
Unaona, hiyo inaonyesha mtu binafsi.
And when he is come, he will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment.
Amen.
8. Naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Of sin, because they believe not on me.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Of righteousness, because I go to my Father and you see me no more.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamunioni tena.
Of judgment, because the prince of this world is judged.
Amen.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Amen.
I have yet many things to say unto you, but you cannot bear them now.
Amen.
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Yeah. Howbeit, when he, again personal pronoun, when he,
Unaona, hiyo inaonyesha mtu binafsi.
the Spirit of the truth is come, he will guide you into all the truth.
Amen.
For he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come.
Amen.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
He shall glorify me, for he shall receive of mine, and shall show it unto you.
Amen. Amen. Amen.
Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
All things that the Father hath are mine.
Amen.
Eh?
Amen.
Amen.
Therefore said I that he shall take of mine and he shall show it unto you.
Amen.
Na yote aliyo nayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
Yeah, the Spirit of
The
Truth.
the truth.
Roho wa kweli.
And we see that Spirit of the truth is none else, is Jesus himself in a form of the Spirit.
Na tunaona huyo Roho wa kweli si mwingine ila ni Yesu Kristo mwenyewe katika hali ya Roho.
In the Bible, John chapter 4,
Katika Injili ya Yohana mlango wa 4
verse 23 and 24,
kifungu cha 23 hadi 24, Yesu anasema,
Jesus said, then you understand.
ili upate kuelewa,
He said he will come, he will guide us to all the
atatuongoza katika kweli yote yote.
katika kweli. You must know he will guide us to all the truth. Who is the truth?
Ni lazima ujue atatuongoza kwa kweli yote, ujue huyo kweli ni nani.
Anything you hear in the Bible, it has his answer in the Bible.
Chochote unachosikia katika Biblia kina jawabu lake katika Biblia.
Unless only the Holy Ghost can lead you to see it.
Ila tu ni Roho Mtakatifu atakaye kuongoza upate kuona.
In the Bible, in John chapter 4, we read here.
Katika Injili mlango wa 4, Injili ya Yohana mlango wa 4 tunasoma,
He said here, Jesus, when he was here.
anasema hapa Yesu alipokuwa hapa,
We are reading from the 22.
anasema kuanzia 22.
You worship ye now not, you know what. We know what we worship, for salvation is of the Jew.
Amen. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
But the hour cometh, and now is, when the true worshipper,
Worshiper.
the true worshipper shall worship the Father in spirit and truth, for the Father seeketh such to worship him.
Amen. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
You see, the true worshipper, they will not worship God,
Unaona? Waabudu wa kweli hawatamwabudu Mungu, bali watamwabudu Baba.
they will worship the Father. That to say, the Father will be worshipped by sons.
Hiyo ni kusema Baba ataabudiwa na wana.
Because after he gives us his Spirit,
Kwa maana baada ya kutupa sisi roho wake,
that Spirit he gives us is the one crying in us, Abba, Father.
huyo roho anayetupa ndiye anayelia ndani yetu, Abba, yani Baba.
Listen here, because we see he will give us the Spirit of the truth that will guide us to all the truth.
Sikiza hapa. Sikiza hapa, kwa sababu anasema atatupa roho wa kweli atakayetuongoza katika kweli yote.
God is a spirit, and he will give us what?
Mungu ni roho. Amen. Na atatupa nini?
Spirit.
Amen.
Atatupa roho.
And God is who?
Na Mungu ni nini?
Is a spirit.
Amen.
Mungu ni roho.
And they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Father, he will be worshipped by spirit and truth.
Baba ataabudiwa na roho na kweli.
Amen.
In John 14:6,
Katika Injili ya Yohana mlango wa 14 kifungu cha 6 inasema hapa,
it says here, Jesus said unto them, I am the way,
Amen.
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 the truth, and the life.
Amen. Amen.
No man can cometh unto me, unto the Father, but by me.
Amen.
Amen. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
So when the Spirit of the truth shall come, who is a guide?
Kwa hivyo Roho wa kweli atakapokuja, ambaye ndiye kiongozi
And is God.
na ni Mungu,
He will guide you to all the truth.
Atawaongoza katika kweli yote.
He will guide you to all the truth, and all truth is God.
Atawaongoza kwa kweli yote, na kweli yote ni Mungu.
God, God of the truth.
Ni Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli. So the Spirit that he will send to you, who is a tutor to raise you,
Mungu wa kweli. Kwa hivyo Roho atakayemtuma kwako, ambaye ndiye mwalimu wa kukulea,
he will guide you to him to all the truth.
atakuongoza kwake mwenyewe kwa kweli yote.
And when he will guide you in this way,
Na atakuongoza kwa njia hii.
the Spirit of the Spirit God,
Roho Mungu
he will take a vessel
atachukua chombo
Amen.
and he live in a vessel.
na aishi ndani ya chombo hicho.
Amen.
The Spirit of the truth, it can be in a vessel as a teacher,
Roho wa kweli atakuwa katika chombo kama mwalimu akikufundisha ukweli.
teaching you the truth. The Spirit of the truth in a vessel as an apostle.
Roho wa kweli katika chombo kama mtume.
Yeah.
Amen.
The Spirit of the truth in a vessel as an evangelist.
Roho wa kweli katika chombo kama mwinjilisti.
So who is evangelist in the vessel? The Spirit of the truth.
Kwa hivyo mwinjilisti ni nani ndani ya chombo hicho? Ni huyo Roho wa kweli.
Like the way the Spirit of evangelist in Philip,
Vile roho wa uinjilisti ndani ya Filipo,
he led them, he led Samaritan people to all the truth, Christ,
aliwaongoza watu wa Samaria kwa kweli yote, yani kwake Kristo, na wakampokea Kristo.
and they received Christ. So that's the way now God can send you a tutor.
Hivyo ndivyo Mungu anaweza kukupelekea mwalimu.
That's why you see he give men gift.
Ndio sababu naona aliwapa wanadamu vipawa.
What did he first do?
Kwanza alifanya nini?
He take them captive.
Aliwateka mateka.
Amen.
Captive.
Aliwashika mateka
And give them gift.
akawapa vipawa.
He take Paul captive.
Alimshika Paulo mateka.
And then he say, I am a prisoner of Christ.
Paulo mwenyewe akasema mimi ni mfungwa wake Kristo.
Yeah. So now, you see now we will be tutored by the Holy Spirit
Hivyo tutafundishwa na Roho Mtakatifu
until appointed time of the Father.
hadi wakati ulioamuliwa na Baba.
How do we come children?
Tunafanyikaje watoto?
After we are born
Baada ya kuzaliwa,
by the Spirit of God in us,
kwa kuzaliwa na Roho wa Mungu aliye ndani yetu, tunafanyika wana.
we become children. After we become children, then God sent to us a raiser
Baada ya kufanyika wana, halafu Mungu anatupelekea mlezi
or a guide to guide us to all the truth.
ama kiongozi wa kutuongoza katika kweli yote.
God, he knows how to run his business.
Mungu anajua jinsi ya kuendesha shughuli zake.
And again, all the time I say,
Na wakati wote mimi husema
God don't trust anybody to run his business.
Mungu hamtumainii mtu yoyote kuendesha shughuli zake.
No.
La.
He trusts himself.
Anajitumainia mwenyewe.
Amen.
He come then and he enter to the vessel.
Anakuja mwenyewe, anaingia ndani ya chombo.
Then he run his business through that vessel.
Alafu anaendesha shughuli zake kupitia chombo hicho.
Amen.
He can take that vessel and that vessel, but his spirit remain.
Anaweza chukua chombo hicho,
Amen.
lakini roho wake hubaki.
And then he enter to another vessel.
Alafu roho wake anaingia katika chombo kingine.
He take Elijah with a chariot of fire.
Alimchukua Elia kwa gari la moto.
Then the spirit of Elijah remained to Elisha.
Na huyo roho wa Elijah akasalia juu ya Elisha.
Continue the work of God.
Akaendesha kazi za Mungu.
Then he himself again is the one continuing his work through vessels.
Na yeye mwenyewe ndiye anayeendeleza kazi zake kupitia vyombo.
Amen.
The vessel that God used,
Chombo ambacho Mungu hutumia,
that vessel he will never show you himself, he will show you God.
Amen.
Because God is the one, the truth, because he will guide you to all the truth.
Hicho chombo kamwe hakitajionyesha kwa watu, hata kila siku kitaonyesha Mungu chenyewe kwa watu
Hakitajionyesha chenyewe, kitakuonyesha Mungu.
Amen.
Yeah. After you are born again.
Baada ya kuzaliwa tena.
You are born again in the family of God.
Unazaliwa mara ya pili katika jamii ya Mungu.
Now,
Sasa
naturally,
kwa kawaida
you cannot come to live, you cannot come to inherit in our family.
huwezi kuja kurithi katika jamii yetu.
The one who can inherit in our family
Yule anayeweza kurithi katika jamii yetu
is the one who is born in our family.
Amen.
ni yule tu aliyezaliwa katika jamii yetu,
Amen.
And you cannot join our family.
na huwezi kujiunga na jamii yetu ili uje urithi hapa, wewe hujulikani.
Then you come to inherit there. You are not known.
Amen.
How can you come to inherit the property of my father and you are not one of us?
Unawezaje kuja kurithi mali ya baba yetu na wewe si mmoja wetu?
So apply that with God.
Hebu linganisha hilo na mambo ya Mungu.
Amen.
How can you inherit God things and you are not his child?
Wawezaje kuyarithi mambo ya Mungu na wewe si mtoto wa Mungu?
Then how can God select a tutor to raise a child that is not a child?
Mungu anawezaje kutafuta mwalimu atakayemlea mtoto ambaye hajafanyika mtoto?
God is not Equity
Aha.
Mungu sio hii benki ya Equity
to take children abroad.
kupeleka watoto ng'ambo.
No.
No, no, no. God don't run business like that.
Mungu haendeshi shughuli zake hivyo.
He don't. He knows his own.
Amen.
Anawajua walio wake na
And he cares for his own.
Amen.
anawajali walio wake.
Amen. That is true.
Let me tell you the truth.
Wacha niwaambie ukweli,
Amen. Amen. Yeah. He cares for his own.
If you have not bear that child, he cannot care.
kama hajamzaa mtoto huyo hawezi kumjali.
He don't know him.
Like you now go to the town.
Kama wewe sasa uende mjini,
Every street boy, where you pass, he say, "Baba, Daddy, can you turn aside to look who is calling you?
kila kijana wa mtaani,
And you have left your child in home. Then who is this calling you, Daddy, there on the city?"
kila kijana wa mtaani akikuona na kuita baba, wewe unaweza kugeuka na unajua umewacha mtoto wako nyumbani,
No.
Or you recognize them because now they are calling you daddy.
ama uwatambue kwa maana wanakuita baba.
No.
Let them go and look their father.
Wacha waende wakatafute baba zao.
Same.
That's why Jesus said, not all that say, "Lord, Lord, Lord," they will enter.
Hiyo ndio sababu Yesu alisema sio wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia.
In that time he said, "I didn't know you, you do the work of iniquity."
Amen.
Wakati huo atasema sikuwajua,
Alisema siku hiyo atasema, "Tokeni kwangu mimi siwajui mliotenda maovu."
Oh.
He didn't know them.
Yeah.
hakuwajua.
And they say, "We prophesy with your name.
Na wanasema tulitabiri kwa jina lako, tulifukuza pepo kwa
We cast demon in your name." But he said, I
Need to know you.
jina lako, lakini alisema hakuwajua.
didn't know you.
Mm? That is true. Amen.
Huh?
Amen.
It's the Bible.
Ni Biblia.
Amen.
May God help us.
Mungu atusaidie.
After now God put you, you are now the tutor is the one who now take your report to the father,
Sasa mwalimu ndiye anayepeleka habari kwa baba
the way you are progressing,
vile unavyoendelea.
and because he has already sent the spirit of his son in your body, in your body that crying Abba Father,
Na kwa sababu ametuma roho wa mwanawe ndani ya mwili wako aliye Aba, yani Baba.
then now you are here through Christ in God.
Sasa wewe umurithi kupitia Kristo, umurithio Mungu.
Yeah. So by
Kwa hivyo
birth we become children of God.
kwa kuzaliwa tunafanyika watoto wa Mungu.
And the birth is a spiritual birth.
Na kuzaliwa ni kuzaliwa kwa kiroho, si kuzaliwa kwa maji.
Not water. Water is not a birth.
Maji si kuzaliwa.
To be baptized in the name of Jesus Christ in a water, that is not a birth.
Kubatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa maji si kuzaliwa.
There is a birth.
Kuna kuzaliwa
Something, it happened.
ni kitu ambacho ni kituko kinachofanyika,
Happen in your inside of your heart.
ni kitu kinachofanyika ndani ya moyo wako,
Something have never happened.
kitu ambacho hakijawahi kufanyika,
Something that you have never happened anytime, it will be experience of you. There is something happened.
Amen.
ni kitu ambacho hakijawahi fanyika na kitakuwa kituko kwako kwamba kuna jambo lililofanyika, na jambo hilo
And it changes you complete.
Amen.
likakubadilisha kabisa,
Amen.
And you will know when it happened on your heart.
na utajua wakati jambo hilo litakapofanyika moyoni mwako.
It is something happened. I am telling you, it is something happened.
Ni jambo litakalofanyika, ni kitu kinachofanyika.
Like when they are there in the upper room, they hear like a rushing mighty wind.
Kama pale walipokuwa katika kile chumba cha juu, walisikia kama upepo Ni kama sauti ya upepo uvumao kwa kasi.
Kama. It is not a weed. It is not a weed.
Sio upepo,
It is like a rushing mighty wind.
ni sauti kama ya upepo unaoenda kwa kasi.
And it filled all the house.
Na sauti hiyo ikaijaza nyumba yote,
Amen.
And every one of them filled with the
Holy Ghost.
na kila mmoja wao akajazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
After they are filled with the Holy Ghost, they speak with the new tongues.
Baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha mpya,
And then they act like a drunkard.
wakawa kama walevi,
Amen.
They try to stand up, they fall down.
wanajaribu kusimama, wanaanguka,
They go zigzag.
wanaenda rukuba rukuba,
Amen.
Like starting pull.
kuanzia
Kusimama down.
wakisimama anaanguka.
Even the people who are watching them, they say, these people, they are drunkard.
Hata watu wale waliokuwa wakiwatazama walisema watu hao ni walevi.
Ni walevi, they are drunkard. Peter say, this is the third hour.
Petro akasema ni saa 3 tu,
People, they don't drink the early in the morning like this.
watu hawalewi asubuhi na mapema hivi.
This is what was spoken by Joel the prophet.
Amen.
The last day I will pour my spirit to all flesh.
Amen.
Hili ni lile lililonenwa na Yoeli nabii kwamba katika siku za mwisho nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili.
Amen.
Ooh, listen.
Sikiza,
There is no way even you to be in this world without being born.
Yeah.
hakuna njia yako hata wewe mwenyewe kuwa duniani hii kama hukuzaliwa.
This world, I say this world.
Amen. Amen.
Kuwa duniani hii ni lazima kuzaliwa.
If you are not born in this world, you don't know about this kingdom of this world.
Kama hukuzaliwa katika ulimwengu huu, huwezi jua chochote kuhusu wa dunia hii.
Kuhusu ufalme huu wa when you are born in it, then you start learning.
Unapozaliwa ndani yake unaanza kujifunza.
And then you see there is a tree, there is a house, there is a people,
Unaona kuna miti, kuna watu, kuna nyumba, kuna biashara.
there is a business. If you are not born into it, how can you understand those things?
Kama hujazaliwa unawezaje kuyaelewa mambo hayo?
Apply that to the kingdom of God.
Hebu linganisha hilo na ufalme wa Mungu.
The Bible says you cannot see,
Biblia inasema huwezi kuona
you cannot understand, until you are born again, then you see it and you understand, and to see it is to understand.
wala huwezi kuelewa. Ni hadi utakapozaliwa tena ili upate kuona na kuelewa, na kuona ni kufahamu.
Even to understand, it is to see it.
Kuelewa kwenyewe ni kuona,
Ni kuona. And it is not to see with your eyes.
na si kuona kwa macho yako.
No, no.
Hapana.
These eyes don't see the kingdom of God.
Haya macho hayawezi kuona ufalme wa Mungu.
No, God don't speak about this one.
Mungu haneni juu ya macho haya.
To see it, it is to understand.
Kuona ni kuelewa.
Amen.
You are born again in the kingdom of God by the Spirit of God.
Umezaliwa mara ya pili katika ufalme wa Mungu na Roho wa Mungu.
The Spirit himself has given a birth, a child.
Roho mwenyewe amemzaa mtoto.
As many as many received him, he gave them power to become children of God.
Wote waliomwamini aliwapa uweza wa Mungu kwa mwili.
Aliwapa nguvu ya kufanyika watoto wa Mungu, hawajazaliwa na damu.
Amen.
Let us go to an, you see, we have read about it. We have read John chapter 3,
Tumesoma Injili ya Yohana mlango wa 3
verse 5 and 6.
kifungu cha 5 na cha 6.
Now we are reading now the letter of John because we see we are sons, we are sons, we are already sons.
Sasa tunasoma katika nyaraka za Yohana, na kwa sababu tumeona kwamba sisi tu wana, tayari sisi tumekuwa wana, lakini ulimwengu hautujui.
We are already sons, but the world don't know us. Hautujui, but we are here in this world.
Lakini tuko hapa katika ulimwengu huu.
As I give you example through by me.
Kama vile nimewapa mfano wangu mwenyewe.
You know, since I received God in my heart, since I was born in that kingdom,
Unajua, tangu nilipokea Mungu moyoni mwangu, ama tangu nilipozaliwa katika ufalme huo,
I have lived in this world
nimeishi katika ulimwengu huu miaka mingi
many years as a child of God than the year that I was born from my mother and my father.
kama mwana wa Mungu
Amen.
kuliko miaka niliyoishi kwa kuzaliwa kwa mama yangu na baba yangu.
Amen. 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 Thank you, Father. Amen.
So now you see, I have lived this world when I am son of God many years than when I was born
Unaona sasa nimeishi,
Amen.
natural birth.
unaona nimeishi ulimwengu huu kama mwana wa Mungu kwa miaka mingi kuliko yule muda niliishi kama mwana wa kawaida,
And it has helped me a lot.
na imenisaidia sana.
Amen. Amen.
Yeah. Because all the time God comes sweeter and sweeter.
Kwa maana wakati wote Mungu anazidi kuwa mtamu na mtamu.
And I still having Understanding more than yesterday.
Amen.
Na ninazidi kupata ufahamu zaidi kuliko nilivyokuwa nao jana.
And I see things clearer than yesterday.
Na naona mambo wazi kuliko jana.
Amen. Amen.
The letter of John chapter 3, first letter of John chapter 3. Let me show you.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3
Let us start verse 7.
kwanza na kifungu cha 7.
Little children,
Watoto wadogo
Amen.
they are already born.
Amen.
tayari wamezaliwa.
Little children, let no man deceive you. He that doth righteousness is righteous, even as he is righteous.
Amen.
Amen.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki.
What is righteous?
Haki ni nini?
Righteous is the Bible, is the word of God.
Haki ni neno la Mungu.
He that committeth sin is of the devil. Atendaye,
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
for the devil sinneth from the beginning. Kwa maana shetani
Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu
ametenda dhambi kutoka.
mwanzo.
For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the work of the devil.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Yeah.
Amen.
He was revealed to break, to destroy the work of the devil.
The devil. Alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
The work of the devil was where?
Kazi za Ibilisi zilikuwa wapi?
In us.
Zilikuwa ndani yetu.
Amen. Amen. Amen.
In us.
Amen.
Zilikuwa ndani yetu.
We come in this world
Tunakuja katika ulimwengu huu
living as the world people, doing all that we are controlled by the prince of this world.
tukiishi sawa na watu wa ulimwengu, tukitenda yote yanayoendeshwa na mkuu wa ulimwengu huu.
I can show you.
Naweza kuonyesha,
I will show you, listen.
nitakuonyesha, sikiza.
He come to destroy the work of the dead.
The devil alikuja kuziangamiza kazi za Ibilisi.
No one can destroy that work, only God.
Hakuna yeyote anayeweza kuziangamiza kazi hizo ila ni Mungu.
Hold there. Let me show you in the Bible here. You see how he destroyed.
Wacha nikuonyeshe jinsi anavyoharibu.
In Matthew,
Katika Mathayo
let me show you. You see, Eve is the one who destroying.
uone kama ni yeye anayeangamiza ama kuharibu.
Kama ni yeye anaangamiza. Let me show you. You see, he's the one destroying. Let us read Matthew chapter 14.
Some Injili ya Mathayo mlango wa 14.
Are you there?
Umefika hapo?
I think you are there now.
Amen.
You are there?
Amen.
14. Matthew 14, 43.
Mathayo mlango wa 14 kifungu cha 43.
When the unclean spirit is gone out of a man, unclean spirit, roho muru, roho mbaya.
Hiyo ni amen.
43. 14, 43.
Mathayo.
Yeah, Matthew. You are Matthew. In Matthew.
Lakini yangu ifika
Matthew 14
You are in which book? You are not in Matthew.
ni Mathayo 14, yangu imefika 34.
35.
Imefika?
36.
Yako.
Yeah.
Matthew 14,
Funga hiyo karatasi.
Matthew 14
yeah, 36.
That 43.
Haijafika.
haijafika.
Yako haijafika.
Haifika 36.
I am telling you, no, 12, not 12, 14, 12.
Oh, yeah.
I am the one mistaken. 12. 12 that 43. That hiyo imefika.
Yeah.
Yeah.
When the unclean spirit is gone out of a man,
Roho mchafu amtokapo mtu.
unclean is who?
Ni shetani.
Mchafu ni nani?
Not the devil.
Si ni shetani?
Shetani, yeah.
There is a Holy Spirit and there is evil spirit.
Kuna Roho Mtakatifu na kuna roho mchafu.
Amen. Amen, yeah.
When the unclean spirit is gone out of a man, he walketh through the dry places, seeking rest, and findeth none.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
How can that unclean spirit go out of a man?
If it is not Jesus by the gospel.
Amen.
Huyo pepo mchafu atamtokaje mtu kama si kwa ajili ya Yesu na Injili?
Amen.
And he is the one who come to destroy the work of the devil.
Na yeye ndiye anayekuja kuangamiza kazi za Ibilisi.
Then listen, that unclean spirit.
Sikiza.
Then he said, I will return into my house, from hence I come out.
Unasikiza, huyo roho mchafu husema, halafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, hata halafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
You see, before God come in you,
Unaona, kabla Mungu hajakuja ndani yako,
that house was owned by the devil.
Amen.
hiyo nyumba ilimilikiwa na shetani.
Amen. That is true.
Your body was a temple of the devil.
Of the devil. Amen.
Mwili wako ulikuwa hekalu la shetani.
Yeah. Yeah.
You see, even that unclean spirit say, I return my house
Unaona hata huyo roho mchafu akisema nitarudi kwa nyumba yangu nilikotoka.
where I come from.
Yeah, that is true.
Huh?
Mm.
I will return into my house from hence I come out. And when he is come, he find it, it is empty, swept and garnished.
Amen. Halafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa.
Nyumba imefagiliwa, imepambwa. There is somebody has worked on it.
Kuna mtu ameifanyia kazi.
Amen. Amen.
Like now, let me give you an example you can understand.
Wacha niwape mfano upate kuelewa.
As many people now, you know, many people that live in city, they rent houses.
Unajua watu wengi wanaoishi mijini hukodisha manyumba ama hupanga manyumba.
After you shift from another plot to go to another one,
Ukihama ploti moja kwenda kwa nyingine,
that house you are going, there is somebody who has already come out.
hiyo nyumba ambayo unaingia kuna mwingine ambaye amehama.
Is that true? Then you go there and you clean, you wash.
Yeah.
Unaingia hapo, unaisafisha, unaiosha.
Yeah.
After you wash it, then you decorate it with
Baada ya kuiosha,
Amen.
your own things.
Yeah.
unaipamba na vitu vyako.
Yeah. Kweli.
That's the way.
Hiyo ndiyo njia.
That's the way with God.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo na Mungu.
Amen.
Unclean spirit, Jesus cast it out.
Roho mchafu Yesu anamtoa
Amen.
And then he started cleaning that house.
na anaanza kuisafisha nyumba hiyo.
Who? Jesus.
Nani? Yesu anaisafisha kwa neno lake.
With his word. Because now he wants to come to live in.
Amen.
Kwa maana sasa anataka kuja kuishi ndani yake.
Yeah. But before he come to live in,
Lakini kabla hajakuja kuishi,
then this unclean spirit come see, it is swept and garnished, but nobody inside.
huyu roho mchafu anakuja na kuona kwamba imesafishwa na kupambwa, lakini haijaingia mtu.
Then if he can manage to insist you, and he see your interest, you are so interested with the thing that is telling you, he go and then bring another evil spirit outside.
Na akiona kwamba unakubali ushawishi wake wa mambo anayokuambia, anaenda na kuleta roho wengine wachafu.
Then you become worse than before.
Unafanyika mbaya kuliko vile ulivyokuwa mbeleni.
That's why you see Jesus said to the disciple, John 14, John 15, don't close there, John 15,
Hiyo ndio sababu naona Yesu aliwaambia wanafunzi, usifunge hapo. Injili ya Yohana mlango wa 15,
don't close the letter of John, John 15,
Injili ya Yohana mlango wa 15,
I see how he cleaned that house.
nikuonyesha vile anavyoitakasa nyumba hiyo.
John 15:3.
Injili ya Yohana mlango wa 15 kifungu cha 3.
Now you are clean through the word which I spoken unto you.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Amen. Amen. Amen.
He washed you with what?
With his word.
Anakuosha na nini?
With the word.
Amen.
Anakuosha na neno.
He swept that house with the word.
Amen.
Anaifagia nyumba hiyo kwa neno.
Then the devil sees clean and garnished.
Halafu shetani anaona kwamba ni safi na imepambwa.
For abide in me and I in you.
4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Yeah. Because he must come in. Why he clean?
Kwa nini anasafisha? Ndio akuje kuingia ndani.
He clean to live in.
Anasafisha ili aishi ndani yake.
As you see the way we read in Ezekiel.
Kama vile tulivyosoma katika Ezekieli.
After he clean,
Baada ya kuisafisha,
changing everything, then he come himself, his spirit in you.
akibadilisha kila kitu,
Amen.
yeye mwenyewe anakuja roho wake ndani yako.
He owned that house forever.
Anaimiliki nyumba hiyo hata milele.
He come when he come in you, he
Amen.
Anapokuja ndani yako,
don't come to in and then out. He come To stay.
Haji akaingia kisha akatoka, anakuja kukaa.
Amen. Amen. Amen.
We are reading the letter of John, where we read, we are reading verse 9 now.
Nasoma katika nyaraka za Yohana, waraka wa Yohana mlango wa 3, tunasoma kifungu cha 6 sasa.
Whosoever, listen, whosoever is born of God doth not commit sin.
Amen.
Amen.
For his seed, who? Whose seed?
Uzao wa nani ama mbegu ya nani?
For his seed remaineth in him, and he cannot sin because he is born of God.
Amen.
Amen.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Amen. Amen.
That's why, because you are born by your father, earthly father, then you inherit the character of your father.
Hiyo ndio sababu, kwa sababu umezaliwa na baba wako wa duniani, basi unarithi
If your father was a drunkard, you become a drunkard.
tabia ya baba yako wa duniani. Kama baba yako alikuwa mlevi, unakuwa mlevi.
Even is a thief, you can be a thief.
Kama ni mwizi, unakuwa mwizi.
Kabisa, that is true.
Ni kweli.
Kweli kabisa.
Amen.
When you are born by God, you cannot commit sin because you are born by the one who cannot commit sin.
Basi ukizaliwa na Mungu huwezi kutenda dhambi, kwa kuwa umezaliwa na yule ambaye hawezi kutenda dhambi.
And his seed remaineth and in you, and he cannot sin because he is born of God.
Amen.
Aha. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu umezaliwa kutokana na Mungu.
In this the children of God are manifest,
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri,
and the children of the devil.
na watoto wa Ibilisi nao.
Amen.
Even the Satan has their children,
Children.
Hata shetani ana wana
Amen. Amen.
and he had many
Yeah.
na ana wengi,
than God.
Yeah.
ana wengi kumuliko Mungu.
That is true. Kweli.
They are the one full of this world.
Ndio wanajaa ulimwengu.
That is true.
And then when God see how they do, then he come and destroy them with the water as the day of Noah.
Na Mungu akiona vile wanavyotenda dhambi, anakuja na kuangamiza kwa gharika kama vile alivyofanya siku za Nuhu.
But God don't destroy his children.
Lakini Mungu hawaangamizi watoto wake,
He destroy Satan's children.
Amen.
anawaangamiza wana wa Ibilisi.
Asante Bwana. Amen.
You know, please. You know, even the way we are born, it was not a provided way of God.
Unajua hata njia tunayozaliwa haikuwa njia iliyotolewa na Mungu.
God was not intended we born through sex.
Mungu hakutaka tuzaliwe kupitia kuonana kimwili.
That is true.
No.
Hapana.
That is true.
It was not his plan.
Haukuwa mpango wake huo.
It is devil plan.
Huo ni mpango wa Ibilisi.
Yes. Yes.
It is the one who started this way, the way we are born, a woman and a man.
Yeah. Yeah.
Yeye ndiye alianzisha mpango huu wa jinsi tunavyozaliwa kupitia mwanaume na mwanamke.
That is true. Kweli.
The way we are born,
Vile tunavyozaliwa,
this way of a woman and a man,
njia hii ya mwanaume na mwanamke,
it is certain way.
Yeah.
hii ni njia ya shetani.
Kabisa.
That's why we are born a sinner.
Yeah.
Hiyo ndio sababu tunazaliwa wenye dhambi
And we die.
na tunakufa,
Yes, that is true.
That's the way.
Amen. Amen. That is true.
ni kwa njia hiyo.
Yeah.
And that's why we come this world and do all that we do.
Na ndio sababu tunakuja ulimwengu na kutenda yote tunayoyatenda.
That's why the Bible says here, in this the children of God are manifest and the children of the devil.
Ndio
Whosoever does not righteousness is not of God, neither he that loveth not his brother.
katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
What God was wanting his children to be born, Mungu vile alivyokuwa anataka watoto wake wazaliwe,
Wakati Mungu alitaka watoto wazaliwe,
they could be born by the man of his own image,
Amen.
wangezaliwa na yule mtu wa sura yake mwenyewe,
who the one God created of his own image.
yule ambaye Mungu aliumba wa sura yake mwenyewe.
That the one God give the commission, say, be fruitful and multiply and fill the earth.
Amen.
Huyo ndiye Mungu alimpa agizo akamwambia, ukazidi, ukaongezeke, ukaijaze dunia.
And that man was both male and female.
Na mtu huyo alikuwa yote mawili, mwanaume na mwanamke.
Amen. Amen. Amen.
The way, listen, the way Jesus was born.
Sikiza vile Yesu alivyozaliwa.
Eh?
That's the way we could be born.
Amen.
Hivi hiyo ndio njia ilitupasa nasi kuzaliwa.
Amen.
Huh? By what?
Kwa njia gani?
Spoken.
By spoken.
Kwa neno la kunenwa.
Amen. Amen.
Angel speak to Mary.
Yes.
Maria alimnenea Maria, malaika alimnenea Mariamu
Amen.
He said, you are blessed
akasema, umebarikiwa
Amen.
than all women.
Amen.
kuliko wanawake wote.
She wondered about that greeting.
Akashangaa juu ya salamu hiyo.
The angel said, you will bear a son,
Malaika akasema, utamzaa mwana
Amen.
and you will call him Jesus.
na utamuita Yesu.
Is the one who will save his people from sin.
Yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka kwa
Amen.
Then Mary asked the angel, how can that be and I don't know man?
dhambi.
Yeah.
Mariamu akamjibu huyo malaika akamuuliza, itaweza kuwaje huku na mimi hali simjui mwanaume?
The power of the Most High,
Uweza ama nguvu za
Amen.
it will overshadow thee,
aliye juu zitakuvika,
Amen.
and you will bear a son.
Amen.
nawe utazaa mwana.
Amen. Power.
Do you know what Mary said?
Amen.
Unajua Mariamu alisema nini?
Let it be
Wacha na iwe
Amen.
to your handmaid according to their word.
Amen. You are one. Amen.
kwa mjakazi wako kulingana na neno lako.
Amen.
And it happened.
Na ikafanyika.
Amen. Amen.
Did Mary bear a child?
Yes.
Je, Mariamu alizaa mtoto?
Yes. Mm.
Ndio.
Yes. Mm.
The man was who?
Mwanaume alikuwa nani?
It was God
Yeah.
Alikuwa ni Mungu.
of that womb.
Yeah.
And he didn't need anything to Mary.
Na hakuhitaji chochote kutoka kwa Mariamu.
He didn't need any egg of Mary.
Hakuhitaji yai lolote la Maria.
He formed because he's a creator.
Yeye aliumba kwa sababu yeye ni muumbaji.
Amen. Great one. Amen.
Even today he can create. He's a
Amen.
Hata leo anaweza
creator even today.
Amen.
kuumba.
He's able. Amen.
And Mary produced a child.
Na Mariamu akamzaa mwana.
Amen.
And again Mary come to claim his son.
Na tena Mariamu akakuja kudai mwanawe.
Am I sure if God don't help you?
Mungu asipokusaidia,
That is true.
He forget quickly.
alisahau haraka sana.
He called a son of God his son.
Alimuita mwana wa Mungu mtoto wake.
And then because it's God, he asked Mary. He called Mary a woman.
Na kwa sababu yeye ni Mungu akamuuliza Mariamu mwanamke.
He called Mary a woman.
Alimuita Mariamu mwanamke.
We don't have any deal with you.
Hatuna uhusiano wote na wewe.
Nothing.
Amen.
Finished.
Na ikaisha hivyo.
Huh?
That is true.
Hmm?
Amen.
Do you see? Now after you are born, God give you a tutor.
Unaona? Baada ya wewe kuzaliwa, Mungu anakupa mwalimu.
Who is the tutor?
Mwalimu ni nani?
The Holy Ghost.
Amen.
Mwalimu ni Roho Mtakatifu.
To raise you.
Akulee.
After now the tutor raise you, and then he see now you have come now according to what God the Father want.
Sasa baada ya mwalimu kukulea na aone umekuwa vile baba anavyokutakia,
He bring you to the Father.
anakuleta kwa baba.
Then the Father is the one to adapt you in his family.
Amen.
Na sasa baba ndiye anayekupa mamlaka katika jamii.
Then you will be like a father.
Nawe utakuwa kama baba.
And then he trusts you.
Atakutumainia.
Then because now you have all authority in the Father kingdom,
Sasa kwa sababu na mamlaka yote katika ufalme wa baba,
the one you fire is fired.
yule ambaye umemfuta kazi amefutwa.
He not say, I'll go to the Father to say you have already fired me. He has already fired you.
Amen.
Finished.
Hata sema nitaenda kwa baba kukata rufaa, amekufuta.
Signature, his signature and the Father is the same.
The same. Amen.
Sahihi yake na ya baba ni sawa.
Amen.
Hear him.
Amen.
Msikieni yeye.
Amen.
One day they will hear. They will come to see children of God in this
Siku moja watasikia.
Amen.
world with full of power.
Wakati moja
Amen.
watakuja kuwaona watoto wa Mungu katika dunia hii
Yes, Lord. Your word is true. Amen.
They will raise dead.
waliojaa nguvu.
Amen.
Watawafufua wafu.
Amen. It is your word.
They will make cripple walk.
Amen.
Watawafanya viwete watembee.
They will make blinded people see.
Amen. Amen.
Watafanya vipofu waone.
It's your word, Lord.
And it is not far.
Amen. Amen.
Na hilo haliko mbali.
Amen. Amen.
Why I say it's not far?
Kwa nini nasema haliko mbali?
If there is a children are born,
Kama kuna watoto wanaozaliwa,
Amen.
they are not crippled, they are growing.
Yeah.
hawa si walemavu, wanakuwa.
Wanakua.
Amen.
Oh, listen.
Sikiza.
Are you listening to me?
Mnanisikiza?
The hair that was shaved to Samson
Nywele zilizonyolewa Samsoni na Delila
by Delilah And his people,
na watu wake
they forget that hair, it will grow again.
Yeah.
walisahau kwamba hizo nywele zitamea tena.
Mm. Amen. Yeah.
Even if they have already removed his eyes,
Yeah.
Hata kama wameng'oa macho yake,
the power was not in eyes.
Mm.
uweza ama nguvu hazikuwa katika macho.
The power was on the hair.
Amen.
Nywele zilikuwa katika, nguvu zilikuwa katika nywele.
Because he was a Nazarite to God.
Kwa maana alikuwa mnazari wa Mungu.
Amen. Amen.
Then in a period of slave, because now he go there to grind flour to the Philistine.
Na wakati wa utumwa, kwa maana alienda kuwasagia Wafilisti unga,
And then they make Samson a sport.
wakamfanya Samsoni kuwa mchezo ama kuwatumbuiza.
They didn't look for hair.
Mm.
They forget.
Hawakuiangalia nywele yake, walisahau.
Amen.
And Samson was looking here. He know the covenant of him and God is here.
Na Samson yeye alikuwa anatazama nywele zake, kwa maana alijua agano lake na Mungu lilikuwa katika nywele.
Amen. Amen.
Even if I don't have eyes,
Hata ingawa sina macho,
Mm. Amen.
I know my hair is growing.
najua nywele zangu zinakuwa.
Amen. Amen.
Sometimes he could put her hand in hair, he feels that hair is
Yeah.
Wakati mwingine angeweka mkono wake kwa nywele na asikie kwamba nywele zake zinakuwa.
growing. And then he come to know that already that hair is enough.
Akafika mahali akajua kwamba hizo nywele zimetosha.
I will not wait until it will be 7 locks.
Sitangojea hadi ziwe visuzi 7.
Saba. That is enough to now me to revenge my eyes.
Amen. Amen.
Hii inatosha sasa mimi kulipiza kizazi macho yangu, kulipisia macho yangu.
Amen. Amen.
You know now, Satan think that the power of God has gone away.
Unajua shetani anafikiri kwamba nguvu za Mungu zimeondoka.
The church is still growing.
Amen.
Kanisa bado linakuwa.
Amen. Amen.
People, they are still receiving power.
The
Watu bado wanapokea uweza, nguvu.
They are still receiving the Holy Ghost.
Amen.
Bado wanapokea Roho Mtakatifu.
One day they remove.
Siku moja wataondoka,
Amen. Amen.
And they remove with according to the command of the Father.
na wataondoka kulingana na maagizo ya Baba.
Amen. Amen.
He will put them aside and now say, hear ye him.
Atawaweka pembeni na kusema msikieni yeye.
You know now, Satan has played a lot in this world with the religion.
Unajua shetani amechezea ulimwengu huu na dini na madhehebu.
Because even people who don't believe, they ask which church then we can go.
Kwa maana hata watu wasioamini wanauliza tutaenda kwa kanisa gani?
Why?
Kwa nini?
Because the way churches, people live it in church, the way world people they are living.
Kwa
Then they will go where?
maana watu wanaoitwa wa kanisa vile wanavyoishi katika makanisa yao na vile ulimwengu unavyoishi ni sawa.
If
Basi wataenda wapi?
a person, a church, a man of a denomination, he's living in a crook business, and the man who claims is a church member, he's the same business, they did the same business together.
Mtu wa madhehebu,
Then that man can believe.
Mtu wa kawaida anaishi katika biashara za magendo, naye yule anayejiita wa kanisa anaishi katika biashara hizo hizo. Huyo mtu ataamini wapi?
Can he believe?
Je, aweza kuamini?
No.
If somebody live with another man wife,
Kama mtu ataishi na mke wa mtu mwingine
and another one in the world live just the same,
na mwingine wa ulimwengu aishi vivyo hivyo,
how can you preach for that one?
huyu atamhubiriaje yule?
And the life you are living and what he live is just the same.
The same.
Na
Better he stay there.
Yeah.
maisha unayoishi wewe na yale anaishi yule ni sawa.
To come to church to do what?
Sasa atakuja kanisani kufanya nini?
We must be different.
Ni lazima tuishi tofauti.
Amen. Amen.
Lazima tuwe tofauti.
Amen. Help me, Lord.
And we cannot be different if we don't have God.
Amen.
Na hatuwezi kuwa tofauti kama hatuna
That is
Who is different?
Mungu.
It is only God in a man.
Tofauti ni nani?
Amen.
Tofauti ni Mungu ndani ya mtu.
Amen. Help me.
Amen.
Amen.
You know, Samson, when he was living there with that woman called Delilah,
Unajua Samsoni alipoishi kule na yule mwanamke aliyeitwa Delila,
and Delilah tried to insist him where is your strength.
na Delila akajaribu kumshawishi akimuuliza nguvu zako ziko wapi?
Samson, he made a mistake
Samson alifanya makosa
to say where his strength lay.
kusema mahali nguvu zake zilikuwa.
He was on the hair.
Zilikuwa kwa nywele.
He told the Delilah the secret.
Akamwambia Delila siri yake.
After he was shaved the hair, he became like Other people.
Baada ya kunyolewa nywele
Akafanyika kama mtu mwingine yeyote.
That's the way with us if we don't have God.
Hivyo ndivyo tulivyo nasi kama hatuna Mungu.
We are like other people.
Sisi ni sawa tu na wale watu wengine.
After we have God, that make the difference.
Baada ya kuwa na Mungu, hiyo ndio inayoleta tofauti.
We look like people, but we are not people.
Tunaonekana kama watu lakini sisi si watu.
Amen. Amen. Thank you.
After Samson, the hair growing,
Baada ya nywele za Samsoni kukua,
he asked that boy,
Amen.
akamuuliza kijana yule,
can you lead me where there is the pillar of this house?
Amen.
akamuuliza yule kijana, unaweza kuniongoza kuliko na nguzo za nyumba hii?
Amen.
And then when you take it me there where there is two pillars that hold this house,
Na ukinipeleka hapo mahali kuna zile nguzo zinazoshikilia nyumba hii.
the boy, he don't know why this man asking where there is those pillars.
Amen.
Kijana hakujua ni kwa nini mtu huyu aliuliza ziko wapi hizo nguzo.
And all the Philistines, they are there in balcony, they are everywhere.
Na Wafilisti wote walikuwa katika nyumba hiyo wakija kumfanyia huyu mtu mchezo.
Coming to see the spot with this man. When he reached there and he hold those pillars,
Alipofika pale akashika zile nguzo,
he bowed his hand
akainamisha kichwa chake.
Amen.
like this.
Amen.
He know now the strength
Akainamisha kichwa chake hivi.
A small prayer.
he's now in him. He didn't pray a long prayer
Amen.
Hakuomba ombi ndefu,
because he know now God, he has already restored the strength.
Amen.
kwa maana alijua kwamba Mungu amemrudishia nguvu.
Amen. Amen.
He said,
Akasema,
Amen.
once more, Lord,
mara moja Bwana,
Amen.
once more,
mara moja nyingine Bwana,
Amen.
let me revenge my eyes
wacha nilipizie macho yangu na watu hawa,
with these people. I die with them.
Amen.
nakufa pamoja nao.
Nikufe pamoja na wao.
Amen.
I know my mistake.
Najua makosa yangu,
Yeah.
They will never see me anymore.
hawataniona tena,
And them, they will not be in this world anymore.
na hawa hawatakuwa katika ulimwengu huu.
Glory. Amen.
And then he hold those pillars.
Akashika zile nguzo,
He pushed it.
Amen.
akazisukuma,
And that whole stadium got down.
Amen.
na huo ukumbi wote ama hiyo uwanja wote ukaanguka.
Amen.
The Bible says he killed more Philistines
Biblia inasema aliwaua Wafilisti zaidi
more than when he had eyes.
wengi kuliko wakati alipokuwa na macho,
Amen. Amen. Thank you, Father, for restore for us, Lord.
Because the strength has come back.
kwa maana nguvu zimerudi.
If the church can discover that the strength of the church is the Holy Ghost,
Amen. Amen.
Kama kanisa linaweza kutambua kwamba uwezo ama nguvu za Roho Mtakatifu za kanisa ni Roho Mtakatifu,
Amen.
they cannot joke with the Holy Ghost.
hawawezi kumchezea Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
That is our strength.
Hizo ndizo nguvu zetu.
That's where God wants us to be now.
Hapo ndipo Mungu anataka tuwe.
Amen.
After he see we have received the Holy Ghost, we are so full obedience of the word, believing the word.
Akiona tumejaa na Roho Mtakatifu na tumekuwa watiifu sana wa Roho Mtakatifu na tukilitii neno na tumekuwa watiifu sana kwa mwalimu,
We are so obedient to the tutor. He will give us authority.
atatupa mamlaka.
Amen.
He will come and do wonders, wonders. I am saying wonders.
Atakuja na kufanya maajabu. Nasema maajabu.
Amen.
Because the church must do wonders.
Kwa maana kanisa lazima lifanye maajabu.
Because he said, this sign, listen, this sign shall follow them those believe.
Kwa maana yanasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
It is not a story.
Hiyo si hadithi.
Sing.
It is true.
Amen.
Huo ni ukweli.
Amen. Help us.
That's why God has sent, he said, I restore back.
Hiyo ndio Mungu anasema nitarudisha.
This is sababu Mungu alisema atarudi. And if we say he will restore, he will restore.
Atarudisha. Na akisema atarudisha, atarudisha.
Amen. Amen. He's a faithful God.
The bride of Christ must shake this world again.
Amen.
Bibi harusi wa Kristo ni lazima utingize
Amen.
The way he shake it first.
ulimwengu tena, vile alivyoutingiza mara ya kwanza,
Amen.
Yeah. With the full power of the Holy Ghost.
akiwa na nguvu zote za Roho Mtakatifu.
So men and women who are filled with the Holy Ghost, one other time they will see power of God in them.
Kwa hivyo wanaume na wanawake waliojazwa na Roho Mtakatifu, wakati mwingine wataziona nguvu za Mungu ndani yao.
God will put them somewhere.
Mungu atawapeleka mahali pa juu.
Amen.
Yeah.
Amen.
Oh Lord.
Are you listening?
Amen.
Unasikiza?
Now listen here.
Sikiza hapa.
How do we receive the Holy Ghost?
Tunapokeaje Roho Mtakatifu?
By one Spirit we are baptized.
Kwa roho moja tunabatizwa.
Amen.
In the book First Corinthians.
Katika Wakorintho wa kwanza,
Yeah. Don't Think that when you come and you be baptized in the water in the name of the Lord Jesus Christ for remission of sin, that is enough. No.
Usifikirie unapokuja na kubatizwa katika ubatizo wa maji katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba hiyo imetosha. Hapana.
The journey is long.
Amen.
Safari ni ndefu.
Huh?
Amen.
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 And again, when you are filled now with the Holy Ghost, that again it is not end.
Na tena unapojazwa na Roho Mtakatifu,
Amen.
hapo sio mwisho.
Amen.
You are growing.
Yes.
Unakuwa.
You are growing.
Amen.
You must be like your father.
Yes.
Lazima uwe kama baba yako.
Amen.
The time I was born
Oh, shape me.
Wakati nilipozaliwa katika jamii yetu,
in our family, I could not look like my father
singefanana na baba yangu kwa maana bado ni mchanga.
because I am still young. But that's the more I still growing,
Lakini nilivyozidi kukua,
I am still starting showing
nikaanza kuonyesha
the image
Amen.
sura ya baba yangu.
of my father.
Amen.
Yeah. You start showing the image of your father the more you're growing.
Amen.
Vile unavyozidi kukua ndivyo unavyozidi kuonyesha sura ya baba yako.
Amen.
Until even the voice,
Hata inakuwa hata sauti.
Amen. Amen.
you start speaking like your father.
Amen.
Unaanza kunena kama baba yako.
Even somebody, if he's outside, he don't know if it is the boy in the house or the father, because you are saying, oh, oh.
Hata mtu akiwa kule nje hatofautishi kama ni mzee ama ni kijana aliye ndani ya nyumba.
That is true. Ni kweli. That is true.
Because the voice and the voice of the father and the boy is the same.
Amen. Is the same.
Kwa maana sauti ya kijana na sauti ya baba yake ni
Amen. Amen.
Because you come from that source.
moja. Kwa maana alitoka kwa chanzo hicho.
Amen.
What about if the Holy Ghost that come from it is from God, then it will behave like the devil or it will behave like God?
Na kama roho aliye ndani yako ametoka kwa Mungu, je, atajitunza kama Ibilisi ama
Like God himself.
That's why Jesus said, that's why Jesus said, the work that I do, even you will do more than this.
atajitunza kama Mungu? Hiyo ndio sababu Yesu alisema.
Amen.
Yesu alisema kazi nizifanyazo hata nanyi mtazitenda na zaidi ya hizi.
He that believeth this work that I do, even him will do more than this.
Amen. Amen.
Yeye aaminiye kazi hizi ninazozitenda hata naye atazitenda nyingi kuliko hizi.
And we know it is not we will do more.
Na tunajua sio sisi
Yes. Amen.
Because it is his spirit in us,
tutakayefanya, lakini kwa sababu ni Roho wake ndani yetu,
he will come and continue his work from where he left it.
atakuja na kuendeleza kazi yake kutoka mahali alipoachia.
Amen.
Do you hear what am I saying?
Unasikia vile ninavyosema?
Let me tell them, let me show you.
Wacha niwaonyeshe.
As a farmer,
Kama mkulima,
when you go to dig in your farm,
unapoenda kulima katika shamba lako ama unaenda kupalilia,
or you go weeding, Sometimes it is an acre.
pengine ni ekari moja ya shamba.
You cannot weed one day.
Huwezi palilia hiyo shamba yote siku moja.
You go one day, you weed.
Unaenda siku moja unapalilia.
Where you left it.
Mahali umewachia,
Tomorrow you go from there,
kesho unaenda kuanzia hapo na unaendelea
weeding.
Amen.
kupalilia.
Amen.
Another person or you?
The same, same.
Ni mtu mwingine ama ni wewe?
Si ni wewe?
Mimi tu.
Amen.
Then God is the one who he knows when he was here, he left where.
Naye Mungu anajua alipokuwa hapa alifikisha wapi.
Amen.
Then the Holy Ghost comes, it will continue doing more.
Amen. More.
Na Roho Mtakatifu atakapokuja
Amen.
And he can do more.
ataendelea kufanya zaidi, na anaweza kufanya zaidi,
And he can do more than when he was here.
na anaweza kufanya zaidi kuliko vile alivyofanya alipokuwa
Amen. Amen.
Because he was one.
hapa, kwa maana alikuwa mmoja.
Hello. Amen. Yeah. Amen.
But now in the church, church is full of members.
Lakini sasa akiwa katika kanisa, kanisa limejaa
Amen.
They can do more
washirika.
More.
than what they do, but is the one is the same.
Amen. Amen.
Wanaweza kufanya zaidi ya yale aliyofanya, lakini ni yeye yule tu.
Yeah. Amen.
Philip in Samaria
Filipo akiwa Samaria
Amen.
does the work of Jesus.
Amen.
anafanya kazi ya Yesu.
Jesus there.
Amen.
Yesu ni Yesu hapo.
Paul in Ephesus,
Amen.
Paulo akiwa Efeso
Amen.
Jesus still doing the work there.
Amen.
ni Yesu akifanya kazi zake huko.
Amen.
But the time he was here, if he is in Galilee, he's not in Nazareth.
Lakini wakati alipokuwa hapa akiwa Galilaya hakuwa Nazareti.
Yeah. That is true. That is true. Amen.
He does only in Galilee.
Yeah.
Anafanya tu kule Galilaya.
That is true. Amen. Hiyo ni kweli. Amen. Oh, Father, help us.
Today he can do here, then he do America.
Amen.
Leo anaweza kufanya hapa na afanye ingine Marekani.
Amen. Glory. Yes.
And he can do the same time.
Yeah.
Na anaweza fanya wakati mmoja.
Why? He can open the blinded Eyes here and he opened there.
Amen.
Anaweza kumfungua kipofu hapa na saa hiyo hiyo amfungue kipofu ng'ambo hiyo.
And it is same Jesus.
Na ni Yesu yule yule.
Because he's everywhere.
Kwa maana amejaa kote kote katika vyombo.
In vessel.
Amen. Oh Lord, bring back to us, Father.
We are reading.
Tunasoma
Let's read in the book of Hebrew chapter 12.
Waibrania mlango wa 12.
Chapter 12, 9. Hebrew chapter 12, 9.
Waibrania mlango wa 12 kifungu cha 9.
Listen here.
Sikiza hapa.
Are you there? I am almost now closing.
Karibu nifunge.
Furthermore, we have had fathers of our flesh. Huh?
Amen.
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi.
Are you listening? We have father of our
Unasikiza? flesh. Tuna baba wa mwili wetu.
That born by flesh is
flesh. Kilichozaliwa na mwili ni mwili.
That is our father of flesh.
Huyo ni baba wetu wa mwili.
Amen.
Father of our flesh, which corrected us.
flesh,
Walioturudi.
Walioturudi, yani kutusahihisha.
Amen.
Our father of who corrected us,
flesh, Baba zetu wa mwili walioturudi,
and we give them reverence.
Amen.
Nasi tuliwastahi.
Amen.
Shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirit and live?
Amen. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho yetu na kuishi?
Amen.
Father of Our spirit.
our spirit. Amen. Baba wa roho yetu.
Because we are born. There is a father, there is a father of flesh.
Kwa maana tumezaliwa. Kuna baba wa mwili Na kuna baba wa roho.
and there is a father of spirit. And the spirit bear witness with our spirit we are children of God.
Na roho anashuhudia pamoja na roho yetu kwamba sisi tu wana wa Mungu.
Roman 8:16.
Warumi 8:16.
In closing, do you see we have father?
Katika kufunga, unaona tuna baba.
Father of flesh is not the father of spirit.
Baba wa mwili si baba wa roho.
Amen.
No, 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 no.
Hapana.
Amen. Thank you, Lord. Amen.
And we must obey Father of our spirit.
Na ni lazima tumtii baba wa roho yetu.
Roman 8:16.
Warumi mlango wa 8:16.
Listen here.
Sikizeni hapa.
And the Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God.
Amen. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho yetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
And if children then hear of God and join here with Christ,
Na kama tu watoto, basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
sisi ni warithi Yeah.
Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
In 1 Corinthians 12,
Katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 12,
13 to 13.
12, 10, Wakorintho wa kwanza 12, 12 hadi 13.
For as the body is one church.
Hilo ni kanisa.
Huh? For the body is one, and we have one body,
Na tuna mwili mmoja.
and hath many members.
Amen.
And all the members of that one body, being many, are one body, so also is Christ.
Amen.
Amen.
Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
For by one, listen, for by one Spirit, not two spirit, For by one Spirit are we all baptized into one body.
Sikiza. Si roho mbili.
Amen.
Eh? Whether we be Jews or Gentile, whether we be born or free, and have been all made to drink into one Spirit.
Amen. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja.
From there we are one.
Kutoka hapo
We are From there we are drink one spirit,
Kutoka hapo tunakuwa tunanyweshwa roho moja, si roho mbili, ni roho moja.
not two, one spirit. No, we are not from there now. We are not three, we are one.
Kutoka hapo sisi watatu, sisi ni mmoja.
We are one by one spirit. We are baptized into one body.
Kwa roho moja sisi zote tunabatizwa ndani ya mwili mmoja.
So we are not many.
Kwa hivyo sisi si wengi.
Yeah.
Amen.
Eh?
Amen.
In Galatians chapter 3,
Katika Wagalatia mlango wa 3,
we are reading after we receive that spirit.
Tunasoma baada ya kupokea roho huyo.
We are reading now Galatians chapter 3:26. I am closing. I will not go more further.
Wagalatia 3 mlango kifungu cha 26.
For you are all the children of God by faith in Christ Jesus.
Amen.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
For as many of you have been baptized into Christ, have put on Christ.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
There, there is neither Jew, no Greek.
Hapo hapana Myahudi wala Myunani,
There is no neither bond or free.
hapana mtumwa wala huru,
There is neither male nor female.
hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
For you are one in Christ Jesus. And if ye be Christ,
Na kama ninyi ni wake, ni wa Kristo,
then you are Abraham's seed
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
and a heir according to the promise.
na warithi sawasawa na ahadi.
You see, that's where the tribes seem finished.
Unaona? Hapo ndipo ukabila unaishia.
Amen. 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 Amen.
Eh?
Amen.
When you receive the Holy Ghost, you are not the one.
Ukipokea Roho Mtakatifu hauwi wewe tena.
Amen.
The one who received Daniel
Yule unayepokea na yule ambaye nilipokea ni mmoja.
and the one I received is one.
Amen.
Your tribe ended there.
There.
Ukabila wako, kabila lako liliishia hapo.
Amen.
Your Babylon
Ubabeli wako uliishia hapo.
ended there.
Amen.
Confusion
Kutatanika
Amen.
ended there.
Kuliishia hapo.
Thank you, Lord. Thank you.
So now it is Christ in you.
Kwa hivyo sasa ni Kristo ndani yako.
Christ in sister, Christ in brother.
Kristo ndani ya dada, Kristo ndani ya ndugu.
You see, even it ended there because it say,
Inaishia hapo kwa sababu inasema
there is neither male,
hapana
hakuna
mwanamume wala hakuna mtu mume wala mtu mke wala.
hakuna mtu mume Eh? Ndio nasikiliza.
Amen.
Hakuna hakuna neither male nor female.
Mtu mume Wala mtu mke.
For you are one in Christ.
Maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo.
Because the spirit that I receive,
Kwa maana roho ninayopokea ni Kristo.
it is Christ. The spirit that sister receive, it is Christ.
Roho ambayo dada anapokea ni Kristo.
So you sister, you are not female.
Kwa hivyo wewe dada si kike,
Even me are not male.
hata mimi si kiume, ni Kristo.
It is Christ.
Amen.
But it will make me behave like a man.
Lakini itamfanya mimi kutenda kama mwanaume na itakufanya wewe utende kama mwanamke.
And it will make you behave like a woman. You will not come to wear trouser.
Hutakuja kuvaa rongi.
No, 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 no. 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 Hapana.
And he will not make a sister to be a preacher.
Na hata mfanya dada kuwa mhubiri.
No. No. Amen.
There you grow.
Tunakuwa.
Then after that you receive power.
Na baada ya kukua tutaona nguvu.
Me, I am the same son was born in my father family.
Mimi Ni mimi mwana yule yule aliyezaliwa katika jamii ya baba yangu.
There is a time I didn't have beard.
Kuna wakati sikuwa na ndevu.
That is true.
But they are in me.
Lakini ndevu zilikuwa ndani yangu.
When I am still growing,
Na bado nilipozidi kukua zikaanza kutoka.
it started coming out.
Amen.
Yeah.
Ni hivyo.
Even the Spirit of God is growing.
Hata Roho wa Mungu anakuwa.
Growing.
Anakuwa.
Growing. And then you will see power.
Anakuwa. Halafu mtaona nguvu.
Even you wonder if it is you have done what you done.
Hata utashangaa kama ni wewe umefanya yale ambayo utakuwa umefanya, kwa kuwa utayafanya.
Because you will do it by leading by
Amen.
Amen.
God.
Kwa kuongozwa na Mungu.
Amen. Amen. Thank you, Father.
Yeah.
Thank you.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Yeah, we can sing a song, then we close. Give me that. This one.
Kiingereza.
Then we close.
Naweza kuimba wimbo moja kisha tutafunga.
Number 4.
Wimbo
Amazing Grace, how sweet the sound.
Amen.
namba 2.
Number 2. Amazing Grace, how sweet the sound is that saved a wretch like me. I was so slow, oh, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fear relieved. Oh, how precious did that grace appear. Oh, the hour I first believed, through many dangers storms near.
Yeah, Lord.
I have already become. It is grace that's brought me thus far. Oh, and grace will lead me home when we be there 10,000 years. A bright shine as the sun. We are blessed to see God's face. We must
Be
Our most heavenly Father,
Amen.
surely, Lord, it is grace has led us that far.
Amen. Amen. Amen.
There is a time we are blind, but that grace has opened our eyes.
That is true, Father. Thank you. Thank you. Amen.
Today we cannot say we don't see, because by grace you have opened our eyes that we may see.
Amen. Amen. Amen.
By that grace you have given us ear to hear.
Amen.
As you say in the Bible, my sheep hear my voice.
Yes. Amen.
That grace,
Thank you for your leading, Lord.
to us we know grace.
Amen.
What does grace mean?
Amen.
Grace take a thing that is not thing, and grace made that thing to be something.
That is true, Father. Amen. Thank you. Thank you.
Father, we humble ourselves.
Amen.
Hear our prayer.
Amen.
Father, we appreciate everything that you have preached to us with all our hearts.
Yes, Father. Thank you for your guidance, Lord.
That's why we humble and telling you, Father, continue to let us, take us way deep in you, that Lord, we may understand you more.
Thank you, Father, for your guidance, Lord. Amen. Amen. Amen.
Baptize more us with your own Holy Spirit.
True.
Amen.
Fill every fiber
True guide,
Amen.
of this body, Lord.
Father. Amen.
That everything in this body, any part of this body, it may your name be glorified.
Amen. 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 Thank you, Father.
Father, cover us with your own righteousness, that, Lord, we may not be found naked.
Amen.
Amen.
We have surrendered.
Thank you, Lord.
Lead us home, Lord.
Thank you, Father.
Father, help us to take this thing, knowing that it's precious to us.
Thank you, dear Lord. Amen. We need thee, O Lord.
Father, we know even to be born with your spirit is not
Amen.
Amen.
an end.
Amen.
You are waiting for us to be fully obedient,
Amen.
Amen.
then to grow,
Father.
Oh Lord.
that, Lord, you can trust us everywhere.
Amen.
That, Lord, you can send us with your own power
Amen. You are.
Amen.
Amen.
for a sick person.
Yes, Father.
When you started choosing your disciple,
Amen.
Amen.
even before they receive the Holy Ghost, you give them power to go healing the sick and casting demons.
Amen. Yes, Father. Amen. Yes, Father.
Father, again, you are the same promise those disciples, they will receive power after the Holy Ghost come.
Amen.
As the way you are healing your spirit, he will continue healing in them in the same power.
Amen. Amen.
And we see it how you do in them after you come and live in them.
Yes, Father. Oh, thank
Father, you have told us that we may not go and receive something which is not the right thing.
you. Thank you. Yes, Father.
When heaven full of the little genuine
Amen. Holy Spirit, Lord.
Amen.
Holy Ghost of God.
Amen.
It is the one who can make us to believe every word.
Yes, Father.
It is the one who can reveal this truth to us.
Mold us, Lord. Shape us.
He is the one who can make a human being live a life of God in this world, Lord.
Amen. That is true, Father.
Because it is Christ living in our body.
Shape me, Lord. Amen.
As you say, Lord, after we receive the Holy Ghost, you say our body is a temple of the Holy Ghost, which we are given by God.
Amen. Thank you, Father. You are so faithful, Lord. You are so
I pray for everyone who is his thirst and hunger for righteousness, Lord, he may be filled.
Amen. Yes, Father. We need showers of blessings.
I pray, Father, to give them hunger. I pray, Father, to give them thirst.
Amen.
Because those who are thirst and those who are hunger, there is a promise to be filled.
Amen. Amen. Amen.
Father, we thank you to be with us today.
Amen.
I pray even to the brethren outside everywhere.
Yes, Father.
Father, remember them.
Our help.
Even those sometimes they are sick in their home. Strengthen your mighty hand and heal them because of your glory.
Amen.
Even we remember Sister, Brother Joseph Asich.
Amen.
She's not unwell.
Yes, Father.
I call upon your name to strengthen your mighty hand.
The great healer, Lord. Conquer even death, Lord.
And Father, to control that pressure, because you are the one who can control.
You are the mighty conqueror, Father. Amen. Yes.
You are healer.
Amen.
Just heal her, Lord, for the glory of your name.
Amen. Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
So we will go. Then we make sure you come tomorrow. We continue with another lesson.
Amen.
Yeah.